Okay, welcome ladies and gentlemen, wherever you are. If it is your first time to view this video, this is MikeANN's Commentaries, and I'm very glad with you guys for a great, great, great support. By the way, guys, may God bless you so much, because this far kwa hakika imegharimu tu upendo wenu na baraka kwenu pia. So my returning viewers, I want to tell you thank you for watching my video each and every time. For new members, please remember to like the video, to subscribe on the video, and to comment on the video. Thank you. May God bless you so much as you are doing so.
Wacha tumalize siku na kasiasa kadogo, because hakuna venye utasema you are a true follower of Linda Mwananchi, you know their leaders and you can stand unaanza kusema ati ni kama hatuelewi mlengo wa James Orengo. He has been clear from day one. Hata hii sita sita, actually hakuna mtu akona clarity kama Governor James Orengo. Show me any county where the president has visited na governor hajaenda kumreceive na kumwelcome. Wewe ndio president wa county. President wa nchi akikuja lazima ukue hapo. Akienda kwa Irungu Kang'ata, mtu anakuanga one term. Irungu anamwelcome vizuri sana na namhold. Akienda huku kwa Wamatangi, mwenye hata alimvunjia car wash, akaenda kujililisha hapo na mapadre. Alimwelcome, walikuwa wanazunguka county pamoja. But sasa mnataka kutuambia James Orengo, a whole governor of Siaya, president atakuja, anastahili kufanya nini? Ajipatie shughuli, ajigonjeshe. Alimwelcome na akamwambia karibu Siaya, because that is who the leaders of Linda Mwananchi are. Sisi hatuna matusi na hatuna ubaya. Na sisi we don't organize goons. Akamwelcome akamwambia karibu Siaya County, lakini mimi siasa yangu ni ile mwelekeo ingine tafadhali. Akamaliza na aka walk out. Actually you could see in the crowd aki walk out akitoka. So hii maneno mnaanza kuleta siasa hapa ati oh atuele we. Governor James Orengo has been very clear where he stands politically. He's also the governor of Siaya County and he will deliver on his mandate. So when the president visits, atakuwa hapo kumwelcome like all the other governors do. Nionyeshe governor mmoja mwenye president ameisha enda kwake na hakukuwa hapo. Nionyesheni. Juu sasa mnaanza kuweka hapo Orengo as if he was supposed to snap that mini. We, niko kadi. Je, wewe? Tupatane Jacaranda Friday. The People's NDC. Hao wengine wakifanya ile yao ya madhogodhanio.
Gavana, wacha nianze na gavana wetu James Orengo akuje hapa aseme jambo.
Halo, Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Rais, tumekukaribisha Siaya. Wewe kama president wa Kenya, tumekukaribisha Siaya. Na urudi na urudi. Mimi nina siasa zangu, naomba ukirudi uendelee kurudi Siaya. Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Asante sana. Rais, tumekukaribisha Siaya. Wewe kama president wa Kenya, tumekukaribisha Siaya. Na urudi na urudi. Mimi nina siasa zangu, naomba ukirudi uendelee kurudi Siaya. Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Asante sana.
Okay, naomba tuendelee kwa uchambuzi na sasa tujue ni yapi yanayojiri ama ni sababu zipi ambazo zilimsukumia William Ruto kwenda Nyanza na ni mbona James Orengo kampokea. Lakini before tuendelee, tafadhali naomba tu uweza kusubscribe, kulike na pia ucomment kwenye hii video. Tafadhali, ndiposa video iende viral, inahitaji like yako, inahitaji comment yako. So do so as we proceed. So kuko hivi, governor ni president wa county. Nataka unisikie vizuri. Governor is the president of county. Then William Samoei Ruto is the president of the nation. We want to differentiate those two. So William Samoei Ruto was supposed to go and visit the county government. And let me tell you, it can't happen a president to go in county without being received with governor. Wacha niwarudishe nyuma. Kimani Wamatangi yeye na William Ruto ni kama utu na tusi, hawapatani. Lakini Ruto alipoenda kuvisit hiyo county, Kimani Wamatangi alimpokea. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Kimani Wamatangi ni governor wa hiyo eneo ama hiyo county. Yeye ndio president kwa hiyo county. Then president anatoka kule anakuja, ni lazima apokelewe na president. Okay, ni sawa na kusema kwamba wewe una nyumba yako, mgeni anakuja, so ni lazima upokee huyo mgeni hata kama umpendi. So kuna fununu zinaanza kusema kwamba oh, Edwin Sifuna anabaki peke yake, watu wameanza kumruka. No, a big no, because hata ukiangalia speech yenye Orengo alitoa inamaanisha ya kwamba si ati inamaanisha ya kwamba amejiuzulu kuwa mpinzani ama amejiuzulu na kuungana na broad based, lakini kile ambacho kinafanyika ni kwamba there is a secret between, let me tell you one thing, there is a secret between Edwin Sifuna and James Orengo. Then hii kitu ambayo inaendelea, hii vuguvugu ambayo inaendelea kwamba niko kadi, inazidi kumtatanisha William Samoei Ruto because anashindwa ni nani atamsaidia ama ni nani ataweza kumwamini, kwa sababu each and every time mambo yanazidi kuchafuka ama idadi ya watu ambao wanachukua kura wanakuwa wengi. So mimi nataka tu nikuassure today, by the 30th next week, idadi ambayo itakuwa imechukua kura ni kubwa mno, na hiyo idadi I'm sure if William Ruto cannot play cards very well, itambidi aende asubuhi na mapema itakapofika 2027. So hilo ndilo jambo ambalo akonalo linamsumbua each and every time, kwa sababu hajui hawa watu wamejipanga vipi. Na ukiona ziara yake jana, by the way, alifurahia akasema ya kwamba wacha tufanye kazi kwa pamoja, tuache uhasama, tutendee wananchi kazi. Lakini ukiangalia ya kwamba yale yote ambayo yalifanyika, si kwamba ameweza kupokelewa kule kwa sababu ya kutoka kwa Edwin Sifuna na kujiunga kwa William Samoei Ruto, no. Lakini kitu ambacho kinaenda kufanyika ni kwamba 2027 yule ambaye atachaguliwa akiwa tu atakuwa supportive na youth or Gen Z, by the way, I want to tell you that atapea William Ruto hard time, because sasa itakuwa ni kana kwamba William Ruto hana usemi wowote ule kuhakikisha ya kwamba ameweza kukitetea kiti chake itakapofika mwaka 2027. But ikiwa unanitazama tu popote ulipo, nataka nikuombe tu uweza kusubscribe, kulike na pia kucomment. Lakini tukiendelea, naweza sema ya kwamba yale mambo ambayo yanamfanyikia ni yeye mwenyewe aliyasababisha yawe hivyo, because watu walivyomchagua walimpa trust na wakamwamini ya kwamba atakuwa kielelezo ama atakuwa kiongozi bora kwa watu, lakini kulingana na yale ambayo aliyatenda, imefika mahali kwamba watu wamepoteza trust, and huwa anasema kwamba it is so hard kurudisha trust ambayo ilipotea, because mtu akisha kuamini na ufanye jambo, ule uaminifu wake uishe kwako, kwa hakika vitakuwa vigumu mno wewe kurudisha ule uaminifu. Ikiwa tunanitazama popote ulipo, naweza sema tu ya kwamba James Orengo sio kwamba amemtoka Edwin Sifuna, la hasha, bali alienda kumpokea yule president wa nation kwa sababu yeye ni president wa county. Thank you for watching me. If it is your first time, please remember subscribe. Okay, guys, mambo yazidi kumchemkia kiongozi William Samoei Ruto. Why? Because mahali ambapo inaelekea it seems like yani amekuwa in dilemma, anashindwa ni nani ataamini na ni nani hasa ataweza kumweka moyoni mwake. Wajua ya kwamba jana amekamilisha ziara zake za Nyanza na amekuwa kule na governor wa Nyanza ambaye ni James Orengo.
Na fununu zikawa zinajitokeza ya kwamba James Orengo ameacha Sifuna na ameenda kwa William Samoei Ruto. Now nataka nikueleze ni kwa nini James Orengo anafaa aende ampokee William Samoei Ruto. So watch the video, then I will come for more reaction. But remember to subscribe on this channel.